Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis, kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikukaribishe kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia apongezwa utashi wa kisiasa, wadau wa siasa wa msifu kwa falsafa yake ya R4, Biteko aita wa Tanzania kujadili miswada ya siasa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ulega ang'oa uongozi mnadani Pugu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bandari ya Mbamba Bay kukuza biashara Tanzania, Zambia, Malawi, habari katika ukurasa wa 8. Bilioni 696 zawekezwa miundombinu ya utalii, habari katika ukurasa wa 2. TMA Tanzania imevunja rekodi joto kali, yasema mwezi ujao joto kuongezeka. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika SGR Dar Dodoma kuanza kabla ya Julai, habari katika ukurasa wa 3. Bei ya petroli diesel yashuka, habari katika ukurasa wa 17. Ole wao bodaboda wanaobeba watoto wadogo, habari katika ukurasa wa 3. Ujenzi makazi ya waathirika Hanang'wanukia, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sheria za uchaguzi, serikali yajitia kwenye kitanzi, yaahidi kuchukua maoni ya wadau wa siasa kama yalivyo bila kuyachakachua. Makamu wa Rais Zanzibar ataka mkutano wa wadau usigeuzwe muhuri wa kuhalalisha maoni ya watu wachache. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili likiwa na nukuu ya Waziri Jenista Mhagama, maoni yatakayotolewa hapa yanawekwa sawa na kuwasilishwa mahali panapohusika bila kuchakachuliwa. Hili litakuwa ni jambo jema. Lakini pia Othman Masoud Othman amesema tukiwa na viongozi ambao hawatokani na sauti ya wananchi na badala yake wanatokana na udhaifu wa mfumo wetu wa uchaguzi, ni muhali kutarajia kwamba tunaweza kujenga uwajibikaji katika taifa letu. Taarifa hii kwa undani zaidi ipo katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika tumbaku dhahabu mpya Mbeya Songwe, habari katika ukurasa wa 14. Mwalimu wa wizi wa mitihani unavyofanyika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Joto pwani la vunja rekodi, wataalamu waeleza athari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Dar es Salaam, kiwango cha joto baadhi ya mikoa nchini kikiwa cha juu. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA inasema kiwango kilichofikiwa kipindi hiki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Nyuzi joto 33.9, kiwango cha nyuzi joto kilichoripotiwa Desemba 29 mwaka 2023 katika kituo cha Morogoro cha mamlaka ya hali ya hewa. Lakini pia gazeti hili limeandika utapataje fidia kwa athari za shoti ya umeme. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni aliyechomwa visu 25 mbunge aibua mapya utata wa kifo chake. Habari katika ukurasa wa 4. Waziri maoni ya vyama siasa yasichakachuliwe, habari katika ukurasa wa 2. Mabingwa waibua yaliyojificha kuhusu gumba kina mama, habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika TMA joto kali kupungua ndani ya mwezi huu, habari katika ukurasa wa 3. Diwani mstaafu auawa kwa mkuki na wafugaji porini, habari katika ukurasa wa 3. Mauaji ya kiongozi wa Hamas Beirut yazidisha shaka ya vita, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika kamati yaundwa kuchunguza kifo cha mjamzito, habari katika ukurasa wa 5. Uhaba wa sukari waikumba mikoa ya kaskazini, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Kramo arejea, watatu wapya waja Simba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24.
Lakini pia gazeti hili limeandika Azam FC yatinga robo fainali Mapinduzi Cup, Vitaro ya ng'ara, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti hili likiandika Gamondi sasa hata ni alitaka Mapinduzi Cup, habari katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako ya gazeti Nipashe usome kwa undani zaidi. Nalo gazeti Mwanahalisi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mbowe azunguka wenzake, ni sakata lake na Mdee awapigia simu kuomba michango kuhudhuria sherehe nyumbani kwake. Lissu atoa msimamo mkali dhidi yake, habari katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Mwaka mgumu kwa Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Tumepigwa tena, habari katika ukurasa wa 8. CWT ibaki salama, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahalisi. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni miswada ya sheria mbalimbali za uchaguzi, wanasiasa wazingatie 4R za Rais Dr. Samia, habari katika ukurasa wa 2. Bei ya mafuta petroli yazidi kushuka nchini, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Biteko, wa Tanzania toeni maoni muswada wa sheria ya uchaguzi. ZRA yavunja rekodi makusanyo ya kodi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Mwinyi ajivunia mabadiliko miaka 60 ya mapinduzi Zanzibar. Mikataba 6 ya uwekezaji wanyamapori yatiwa saini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wasimamishwa kazi kwa tuhuma za kifo cha mama kichanga. Karume ataka amani, utulivu vitunzwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele, wanaokopesha bila leseni jela inawaita, ukibainika faini milioni 20 kifungo miaka 2, habari katika ukurasa wa 3. Mwinyi kutoa ajira 1500 za walimu posho zao juu, kuanzisha tume ya watumishi kwa walimu, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika TMA yafunguka ongezeko la joto, habari katika ukurasa wa 4. Bei ya mafuta ya shuka EWURA yatoa ufafanuzi, habari katika ukurasa wa 4. MAT na NHIF kumaliza mgogoro Januari 5, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Biteko tutoe maoni muswada wa uchaguzi vyama vya siasa, habari katika ukurasa wa 4. Ulega aung'oa uongozi wote mnada wa Pugu da, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Abaini upigaji atoa maelekezo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Simba yaifuata Yanga, Ruiz karudi upya, Onana atupia, Kramo arejea. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Matokeo ikiwa ni Simba 2 Singida Big Stars 0. Msimamo kundi B Mapinduzi Cup, Simba ikiwa nafasi ya kwanza ikiwa na jumla ya alama 6, Singida katika nafasi ya pili ikiwa na jumla ya alama 6, APR ya tatu ikiwa na jumla ya alama 3, wakati JKU ipo katika nafasi ya 4 ikiwa na jumla ya alama 0. Gazeti hili limeandika Yanga yapigwa yashusha striker, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Diao hashikiki Azam FC, habari katika ukurasa wa 7. Gamondi tatizo liko hapa, asema hana namna, awapa kazi mastaa Yanga. KVZ ni mechi ya heshima, ni KVZ versus Yanga, mchezo utapigwa leo Alhamisi saa 2:15 usiku uwanja wa Amaan Complex. Habari katika ukurasa wa pili. Afcon una kambi za kishua, habari katika ukurasa wa 10. Arteta apewa mchongo Arsenal, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. City iyashusha wawili, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. La Liga leo Alhamis ni Las Palmas versus Barcelona, mchezo unapigwa saa 5:30 usiku Gran Canaria. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Diarra kuidakia Mali AFCON, Simba Queens yaichapa Yanga Princess, Gamondi awajibu wachezaji Mapinduzi Cup. Habari hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Rooney atupiwa virago Birmingham, habari katika ukurasa wa 21. Kocha aridhika na maendeleo Stars, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari za michezo na burudani. Nipashe mwanga wa jamii Lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Gamondi sasa hatani, alitaka Mapinduzi Cup, Pacome au Aucho waitwa Zanzibar kuiongezea nguvu robo fainali, asema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Kramo arejea watatu wapya waja Simba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Mshahara wa Sancho Kigingi kuondoka United, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Na gazeti Nipashe linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.